Hivyo, kamati ya maudhui inashauri chaneli zote mbili kuimarisha usimamizi makini wa chaneli zao ili kuhakikisha kuwa maudhui yao ni salama kisheria na kimaadili kabla kuwekwa mtandaoni. Hatua hiyo itaziwezesha kuepuka kuvunja sheria na kanuni za utangazaji. Pia zinaaswa kuendelea kuwajengea uwezo wafanyakazi wao ili waweze kuzingatia weledi na maadili ya waandishi wa habari katika kazi zao. Hivyo basi, East African Television wanapewa onyo kali. Pia inashauriwa kuwa East African Television kuhakikisha kwamba watumishi wake wote wanazielewa na kuzifuata sheria na kanuni za utangazaji, ukizingatia kwamba mratibu wao wa vipindi alishindwa kueleza maana ya muda sahihi wa TBC FM Radio ilikiri kosa na kuomba radhi kwa kosa hilo. Baada ya kusikiliza maelezo ya utetezi yaliyotolewa na uongozi wa TBC FM Radio, kamati ya maudhui imeridhika kuwa kituo cha TBC FM Radio kupitia kipindi chake cha Busati kimekiuka agizo la serikali la kutosoma habari za magazetini kwa undani. Pia kamati inaishauri TBC FM Radio kuimarisha na kuboresha usimamizi, utayarishaji na utangazaji wa vipindi vyao. Hivyo kamati ya maudhui inaamua kukipa onyo kali kituo cha TBC FM Radio na kukiagiza kutorudia kosa kama lililojitokeza katika shauri.